Hapa nyinyi jamaa rudini hapa. Tufanye practice nyingine. Afu je tuulize wewe umesikia kwa Kipare? Wewe si ni Mpare? Tuje tukuulize umesikia? Nini umesikia? Haya. Twende. Shika maiki alafu tutumie kama sekunde kama 2-3 hivi. Tuulize kwamba wewe umesikia nini? Wewe umesha maiki zote? Ni mitambo. Haya, twende mbele. Twende mbele. Twende. Twende. Akashanda la la. Yesu. Yesu. Kristo. Haya. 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 Wewe umesikia nini wewe? Wewe mzee umesikia nini? Mpe mic aseme. Umesikia nini wewe? Umesikia nini? Wale mitume walinena kwa roho nani? Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza.
Amen.
Watu walikuwa wanasikia kinacho, walikuwa wanasikia ujumbe wa neno la nani?
La Mungu.
Ujumbe wa neno la nani?
La Mungu.
Walikuwa wanausikia kwa lugha zao, wanasikia kwa makabila yao, wanasikia kwa mazingira yao.
Kabisa. Amen.
Ili hali lugha wafanye nini?
Unaielewa tu.
Hao walikuwa hawajasoma lugha, wale ni wavuvi wameokotwa na Yesu, hawana elimu yoyote, ni watu wa ovyo, masikini, lakini Mungu akaweka hekima yake ndani yao.
Amen.
Wakawa wahubiri wakubwa, Roho Mtakatifu alikaa ndani yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio akawa wanazungumza Kiebrania, Wagiriki wanasikia. Wanazungumza Kiebrania, wale Waingereza wanafanya nini? Wanasikia.
Wanasikia.
Maana Roho Mtakatifu alikuwa kazini anafanya kazi. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Twende mbele. Paulo alishawahi kushauri Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 6 hadi wa 11. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 6 hadi wa 11.
Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini?
Ndio. Ehe. Ehe.
Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo, au kwa njia ya elimu, au kwa njia ya hotuba, au kwa njia ya fundisho.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe.
Hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi, ikiwa ni kinubi, visipotoa sauti zilizo na tofauti, itatambulikanaje?
Ndio. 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 Ehe.
Ni wimbo gani unaopigwa kwa filimbi au kwa kinubi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani atakayejifanya tayari kwa vita?
Ndio. Ndio. Ndio.
Vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikanaje?
Ehe. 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 Hebu rudia hapo, msipotoa.
Msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile
Ehe. Lililo dhahiri. Lililo dhahiri maana yake linaloeleweka, si ndio?
liko wazi mubashara, ndio.
Liko wazi. Kila mtu aelewe. Sasa hilo neno litafanyaje?
Yaani nasema msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikanaje?
Hilo neno litafanyaje? Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Litajulikanaje?
Maana mtakuwa mkinena hewani tu.
Mnafanyaje?
Maana mtakuwa mkinena hewani tu.
Ehe. Mnafanyaje?
Mtakuwa mkinena hewani tu kabisa, yani ndio, yani
Mnapiga mayowe ovyo tu. Mnapiga makelele tu. Mnasumbua watu. Asubuhi asubuhi mnasumbua nani?
watu
Ndio kazi mnayoifanya.
we kabisa we hey.
Ovyo. Ovyo. Kama
Ndio fungu la 23 hiyo nani wa 14
23. Wakorinto wa kwanza 14:23.
inasema haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja
Ehe. Kama sisi hapa tumekusanyika, halafu
na wote wanene kwa lugha,
kila mtu sasa hapa anene. Itakuwa yala, anasemaje Paulo?
yaani nasema hivi,
Ehe. Ehe.
yaani nasema hivi, kisha ikawa wameingia watu wajinga, wajinga
Ehe. Ehe. Wakaingia watu gani? Hata tu hawaelewi, ila ni wajinga wasioamini, wapagani tu waingie.
au wasioamini.
Watasemaje sasa?
Je, hawatasema ya kwamba mna wazimu?
Ehe. Hawatasema mmechanganyikiwa ninyi?
Hawatasema nyinyi sisi ni wehu tu mmekutana.
Kabisa, lazima waseme wehu wenda wazimu, wamechanganyikiwa, vimepinda akili kidogo, hawana akili, hawana akili wale, yaani mapepo yamepanda, yamepanda kabisa, menyewe kwa menyewe.
Wehu tu fulani wamekutana. Wenda wazimu wamechanganyikiwa. Hawana nini? Hawana nini? Wamefanya nini? Mapepo, majini wamekutana. Hatari sana. Soma neno upate nini?
Pate maarifa, upate maarifa.
Soma neno upate nini? Wakorinto wa kwanza 14, Paulo anawashauri jambo la kufanya. Wakorinto wa kwanza 14:26.
Ndio basi, ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja na zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, anatafsiri.
Ndio. Ehe. Ndio. Kila mmoja ana zaburi. Ndio. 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 Ndio.
Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
Ndio. Ehe.
Fungu la 27, kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, tena zamu kwa zamu, tena zamu kwa zamu.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Nini? Ehe. Unasema kama wanaomba,
Mmoja anaomba zamu kwa zamu, zamu kwa zamu, zamu kwa zamu kabisa.
sasa tunajichanganya. Kama wanaomba, kama tunasoma neno, si ndio hivyo? Si ndio hivyo?
Ndio hivyo.
Sisi ni watu ambao tunayajua maandiko.
Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Punga mkono kama unanielewa. Mungu akubariki sana.
Bado endelea hapo.
Ni zamu kwa zamu, sio Babeli, sio machafuko.
Amen. Amen.
Mambo yote yatendeke kwa utaratibu. Sasa hebu twende mbele.
Inaendelea kidogo bado. Inasema kwamba kabisa bado kuna mchuzi wa nyama mzito.
Inawezekana kuna mchuzi hapo. Twende.
Inasema fungu la 28, lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa.
Ehe. Asipokuwepo mtu wa kufanya nini?
Wa kufasiri anyamaze katika kanisa.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ni kwamba kama mimi nahubiri hapa, lugha yangu inawezekana haifahamiki.
Ndio.
Awepo hapa mtu wa kufanya nini?
Wa kutafsiri maandiko, wa kufasiri kabisa, waelewe.
Wa kufanya nini? Wa kufasiri hii lugha ieleweke. Watu wote wafanye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio nianze tu haraka sana baba. Sasa unaelewa nini? Unaelewa nini? Mimi mwenyewe naongea kwanza sielewi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu twende Ufunuo 16 mstari wa 13 na wa 16, machafuko. Ufunuo 16 mstari wa 13 na wa 14. Twende msomaji.
Inasema fungu la 13, nikaona roho tatu za uchafu, tatu za uchafu zilizofanana na vyura, na vyura.
Ehe. Roho nini? Ehe. Zilizofanana nini? Hawa tunajiuliza, hawa ni watu wa namna gani? Watu wa namna hii ni watu wa namna gani? Maana wamo wengine wanaojiita manabii, wamo wengine wanaojiita mitume, ni watu wa namna gani? Biblia inawataja hawa ni watu wa namna gani? Turudie hilo fungu, rudia watu wasikie.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura, na zilizofanana na vyura na danga.
Ndio. Ndio. Zilizofanya nini? Ehe. Ehe.
Inasema hivi, zikitoka katika kinywa cha lile joka,
Ehe. Ehe. Ni nani sasa? Joka ni nani?
Shetani, Shetani, Shetani.
Joka ni nani? Joka ni nani? Twende mbele.
Inasema na katika kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo, wa uongo, wa uongo.
Ehe. Ehe. Nabii wa nini? Nabii wa nini? Ehe.
Hizo ndizo roho za mashetani, za mashetani, za mashetani zifanyazo ishara, ishara, ishara.
Roho za nini? Roho za nini? Alafu zinafanyaje? Zifanyaje nini? Zifanyazo nini? Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Kikirushwa kitambaa hapa, watu wote namna gani?
Chali chini za muongo,
Watu wote nini? Roho za nini? Roho za nini?
za shetani, za mashetani.
Roho za nini? Unacheza hii dunia iko mbali. Wewe cheza tu, danganywa tu. Lakini Biblia iko namna gani?
Wazi, iko wazi jamani.
Biblia iko namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ndio.
Waefeso 4 mstari wa 5 na wa 6. Paulo anaendelea kusema mambo haya.
Bwana, Efeso 4 fungu la 5.
Twende. Twende. Ndio.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Fungu la 6.
Ehe.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Ndio. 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 Ndio.
Fungu la 7.
Ishia hapo. Baba mmoja, imani namna gani?
Moja, moja, moja kabisa yani.
Imani namna gani? Imani namna gani? Sio imani tofauti tofauti. Mungu anatuita kwenye imani ya kweli.
Amen.
Anatuita kwenye imani ya kweli.
Amen.
Acheni kudanganywa.
Ndio.
Acheni kudanganywa na watu wanaotafuta Wanatafuta fedha walishe familia zao, Wanatafuta fedha wanunue magari, Wanatafuta fedha wajenge majumba, wanatafuta fedha wasomeshe watoto wao, afu wanenepeshe nini?
Na matumbo yao. Ndio. Matumbo na vitambi vyao.
Hey, yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.